Swali langu la kwanza nataka nikuulize, vipi kocha wako wa Yanga anaitwa nani na ametokea nchi gani?
La kwanza, kocha wangu wa Yanga
Kumekucha, kumekucha.
wa mwaka huu au msimu uliopita?
Nishafika alipo. Mwananchi mwenyewe ni huyu hapa. E bana, my brother, inakuaje?
Fresh mwanangu, kama kawaida.
Kama kawa na kuona umepoa na uzi wako wa Yanga.
Ni kweli mtu wangu, nimepoa, nimetulia, nasubiri matokeo yangu tu leo. Tunafanya vizuri ugenini. Kama mnakumbukaga msimu uliopita sisi tulikuwa tunafanya vizuri ugenini.
Ndio. Namna hiyo. Vipi Yanga inakupa mateso au inakupa raha?
Yanga inipe mateso, inanipa raha. Unaona kula ndizi mchana hapa kijani yake.
Namna hiyo. Hiyo ni kweli kaka, nakuona kabisa umenawili. Yes, sasa brother, nimekuja hapa nataka nikuulize maswali kadha wa kadha kuhusu timu yako ya Yanga.
No.
Uko tayari kunijibu?
Niko tayari kukujibu. Kwanza kabla ya yote, karibu ndizi. Ila jambo moja, kwa sababu sisi wananchi
Yes. Ah, mimi nimepewa ndizi.
hatunaga hiana, kwa sababu umekuta ndio hiyo naimalizia, sio mbaya, tushie mwanangu.
Lazima
Hapa amani tu. La ya Yanga hiyo unaionaje kwanza?
Ndizi tamu kama Yanga kaka.
Bwana, nisikwambie naam ndugu yangu.
Sasa nataka niende kwenye maswali kaka. Swali langu la kwanza nataka nikuulize, vipi kocha wako wa Yanga anaitwa nani na ametokea nchi gani?
La kwanza, kocha wangu wa Yanga
Kumekucha, kumekucha.
wa mwaka huu au msimu uliopita?
Kocha mkuu wa Yanga anaitwa nani na ametokea nchi gani?
Hebu twende swali la pili kwanza kiongozi.
Hilo limekushinda.
Hilo kaka, nipe la pili kwanza swali.
Nikupe la pili? Okay.
Nipe la pili.
Kocha msaidizi wa Yanga anaitwa nani na ametokea nchi gani?
La pili. Kocha wa viungo ama kocha wa magolikipa?
Kocha msaidizi, kocha msaidizi.
Kocha msaidizi.
Tunakuuliza kote. Kocha msaidizi wa Yanga. Nayo haumjui? Au limekutoka kidogo ila mjua?
Limenitoka kidogo.
Limekutoka. Hivi Yanga imeanzishwa mwaka gani?
Bwana, swali la Yanga limeanzishwa mwaka 1963 kitu hivi.
1900?
Kitu kama na 53 hivi.
Hebu naomba urudie kwa uzuri, kwa ukubwa zaidi ili watazamaji wanaokutazama pale wakusikia. Yanga imeanzishwa mwaka gani?
Bwana, Yanga imeanzishwa mwaka 1935 bila kukosea.
Namna hiyo. Haya, nakuja kwenye swali langu la jingine ambalo nafuata. Hivi Yanga mpaka sasa hizi imecheza mechi ngapi za ligi kuu na imeshinda ngapi na imefunga mechi ngapi? Na imedraw mechi ngapi?
Mpaka sasa hivi Yanga imecheza mechi takribani sikosei 6.
Mechi 6. Imeshinda ngapi?
Bwana, tumeshinda 4.
4. Imefungwa ngapi?
No, tumeshinda 5, tumesare 1, tumesare na nani na EF.
Amesare na EF.
Tumefungwa na EF, hatujasare hata huko.
Aha. Sasa nataka ni
Na hapo nimekosea, tumesare 1.
mmesale moja na nani?
Moja, tumesare na Mungu.
Na Namungo eh? Okay, sasa nataka nikuulize kwenye swali la pili. Hivi rais wako wa TFF anaitwa nani?
Rais wa Karia.
Anaitwa?
Karia.
Rais anaitwa Karia. Okay, na vipi unakijua kirefu cha neno TFF?
Bwana ndugu Mtanzania, TFF
Kirefu cha neno TFF.
imedondoka hapo.
Limedondoka. Nakuja basi hapa kwenye swali langu la mwisho la kufunga kipindi bwana. Bwana, kwenye uzi wako wa Yanga kuna neno hapa limeandikwa GSM. Naomba uniambie kirefu cha neno GSM. Patamu hapo.
Hapo
Nipe mwananchi kirefu cha neno GSM.
Kumekucha, kumekucha.
mwanangu, max zote nakuachia wewe Kampoma.
Umeshindwa?
Nimeshinda.
Ah, mwananchi unaniangusha daima mbele.
Nyuma mwiko.
Bwana, huyu ni mwananchi, sema ndio hivyo, bado kidogo haiko sawa, lakini nimefurahi sana kukutana na yeye na interview yangu nimeipenda. Sijajua wewe mpenzi mtazamaji utaichukuliaje, lakini kwangu mimi nimeenjoy kukutana na mwananchi na amenifurahisha maswali kadha wa kadha ambayo nimemuuliza amejibu. So tukutane interview nyingine. Nikitoka hapa, huyu mwananchi tamwambia aende pale dukani akanunue soda ya baridi, alafu ajilipie yeye mwenyewe.